Tarehe 25 ndugu zetu waliondoka nyumbani kwenda wawili, Anthony and Caesar, kwenda kwenye shughuli zao. Caesar ni tayari alikuwa ni diwani wa kata ya Ganyange, lakini pia alikuwa ameomba kwa mara nyingine na jina lake likawa limerudi. Katika shughuli zao walivyoenda, mawasiliano yao na familia yakawa hafifu, ikaja hayapatikani kabisa. Siku ya tarehe 29, siku ya Jumanne, majira ya saa 8 mwezi huu tarehe 29. Kwenye hiyo tarehe 29, baada ya ndugu zetu juzi, mwezi uliopita,
Ni mwezi uliopita. Mwezi uliopita.
ina maana ndugu zetu walivyoacha kupatikana kwenye simu, tukaja tukapata kwenye harakati za kutafuta ndani ya hiyo siku moja mbili, tukapata taarifa kwenye magrupu ya WhatsApp kwamba kuna gari imetelekezwa Nzega, gari ya aina fulani. Sisi kama familia tukaenda maeneo hayo ya Nzega kuona labda itakuwa ni gari ya ndugu zetu. Kweli tulivyofika tukakuta ni gari ya jamaa zetu hao. Tulivyofika pale Nzega tukakuta ile gari ni yenyewe, tukachukua jukumu la kwenda kituo cha polisi Nzega pale kutoa taarifa. Tulivyotoa taarifa pale Nzega, kiukweli wale watu walitupa msaada, walitupa polisi pale kama wanne, wakaenda eneo la gari, wakatutafutia watu pale, wakafanya uchunguzi kwenye ile gari. Ile gari ilivunjwa. Ile gari ilivyovunjwa, tulikuta kwenye ile gari nguo za ndugu zetu na vitu vingine, lakini na nini insurance ya gari iliyoandikwa Caesar Mwita Kiheta ya ile gari, lakini kadi ya gari hatukuikuta mule. Tulivyokagua tukabaini ile gari ni yenyewe, ile gari ilivutwa kuelekea kituo cha polisi Nzega. Tulivyofika pale wakatuchukua maelezo. Wale watu walivyotuchukua maelezo wakaomba na namba za simu za wale jamaa zetu. Tulivyowapa zile namba za simu kidogo wakachunguza chunguza hiyo fiber, wakasema hii simu ya Caesar inaonekana imezimiwa Shinyanga. Sasa wakatupa maelezo kwamba sasa kwa sababu hawa watu ni wakazi wa Tarime, rudini mpaka Tarime kituo cha polisi mtoe nini taarifa hapa, maana ndio makazi ya hawa watu. Tulivyofika Tarime tukaenda mpaka kwa nadhani sijui ni OCCID yule Tarime, OCD Tarime, tukamueleza bwana, jamaa zetu wawili hawapatikani toka siku fulani, kwa sababu hawa watu ni wakazi wa Tarime. Askari wa Nzega wametuambia tulete taarifa tuje tufungulie hapa ripoti na nini na nini, maana hawa watu wanakaa huko. Wale maskari wa Tarime wakatuambia kwamba sisi hawa tunawajua, hiyo ni taarifa mmeleta, lakini hakuna kitu chochote kitakachoendelea hapa kwetu kwa sababu hii gari imepatikana Nzega, ina maana issue ya hawa watu itaendelea wapi? Nzega. Hivyo basi rudini pale Nzega mkafanyeje, mkapewe hata namba ya nini ya kesi kwa muda huo mnashughulikia hili swala. Sasa sisi hapa katikati sintofahamu inakujaje? Tumerudi pale Nzega tena, tumeonana na huyo sijui ni OCD, tukamueleza bwana, sisi ni ndugu wa wale watu, hatujaja hapa kwa ajili ya gari, gari haiwezi lingana na maisha ya ndugu zetu, hii acha ikae hapa, sisi bado tupo kwa ajili ya uchunguzi wa hawa watu wetu. Lakini majibu ya wale watu mpaka sasa hivi hata kwetu sio rafiki na hayaingii akilini. Alituambia niwapatie namba za kesi mnyie mkiwa kama nani. Sisi mna kesi na sisi, sisi hatuna kesi, sisi tuliandika maelezo tunafanya uchunguzi. Kwa hiyo hiyo ndio situation tuliopitia hapo katikati. Na hao maskari, huyo baba sisi alitufokea.
Kwa majina naitwa Suzana Mwita Kiheta, ni mkaaji wa wilaya ya Tarime. Ndugu Mheshimiwa Rais wetu Samia, niliyoko mbele yako ni mama mwenzako, nikiwalilia watoto wangu waliotoweka ambao sasa hivi sijui wako wapi. Na hawa watoto kwa majina wanaitwa Caesar Mwita Kiheta wakiwa na rafiki yao Anthony. Kwa kweli ni jambo la kuhuzunisha, mpaka sasa sijajua mwanangu yuko wapi. Ninaomba serikali yetu ni tukufu uweze kutambua kwamba huyo kijana yuko wapi. Manake mpaka sasa sijaelewa huyo kijana wangu yuko wapi. Mimi yangu ni hayo.
Ni mama mjane.
Mimi ni mama mjane na ni mama ambaye saa hizi sijiwezi. Huyo kijana ndiye alikuwa nguvu kazi kwangu. Ndilo ombi langu nililolileta kwenu kwa upande wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Anaitwa Sara Mwita Kiheta, ni dada mkubwa wa Siza Mwita Kiheta. Tarehe 29 mnamo mida ya saa 8 na madakika nilijaribu sana kumtafuta mdogo wangu, make mara kwa mara huwa nawasiliana naye. Nilivyopiga hizo simu hazikutoka, nilivyotuma message hazikutoka, ila kwa mimi nikawa na hofu. Ila kwa baadaye nikajipa moyo labda ni mtandao. Nilivyotoka kwenye shughuli zangu nilifika nyumbani, nikaendelea tena kumtafuta, hakupatikana kama anavyopatikanaga. Maana nikimtafuta akapata taarifa kuwa nimemtafuta, lazima ataniambia dada, sister, niko sawa, ngoja na kurudia. Lazima nirudie, lazima tuongee hivyo. Lakini hiyo siku hakupatikana kabisa, na ilivyofika saa 2 nina mdogo wangu anaitwa Esther. Nilivyomaliza shughuli zangu nikala kama kawaida, nikaanza tena kumtafuta, hakupatikana. Nikamrudia mdogo wangu anaitwa Esther. Esther, mbona mheshimiwa hapatikani, kulikoni, kuna nini? Naye akaniambia dada, hapatikani ni kweli, na mimi naye nimejaribu kumtafuta hapatikani. Nikamwambia weka simu loud speaker tusali. Nikasali kama kawaida, nimemaliza kusali, bado tukaendelea kumtafuta, hakupatikana hiyo siku nzima mpaka usiku kucha, Siza hakupatikana, na sio kawaida yake. Nikaanza safari ya kurudi nyumbani. Nimefika nyumbani nikakuta kweli Siza wetu hapatikani. Tukaingia kwenye grupu la familia kuendelea kumtafuta Siza, Siza hapatikani. Hapo ndipo tulipojidhihirisha Siza wetu hapatikani hewani. Tukiwa hapo nyumbani tukapata tetesi kuwa kuna gari aina ya Kuruga limetelekezwa Nzega. Tulianza safari usiku huo huo mpaka tukafika Nzega mida ya saa 9 usiku. Tulianzia kituo cha polisi. Tulivyoenda kituo cha polisi wakatuambia njoeni kesho saa 1. Kwa hiyo ilivyofika saa 1 tuliwasili pale kituo cha polisi, walitusikiliza. Tulienda mpaka kwenye eneo la tukio, kweli tulijidhihirisha kwamba gari ni la ndugu yetu na vitu vilivyokuwemo ni vya kwake, wakiwa na rafiki yake Anthony Mseti. Basi mimi kama dada mkubwa sina mengi ya kuongea sana, ila tunaomba msaada wenu. Tunaomba mama yetu Rais Samia, tunaomba tusaidie kwa hili, kwa kupotelea na ndugu zetu. Make Siza mdogo wetu, sitaweza kusema mengi. Siza nakumbuka mama amemsomesha. Siza wetu aliwahi kuwa mwalimu, pamoja na hilo basi akawa amejihusisha na mambo kama hayo ya usafirishaji. Ila kwa sisi kama familia hatuna la kuongea. Tunaomba serikali iweze kutusaidia. Tunaomba Mama Samia, popote na ulipo, ukija upate taarifa zetu, ujumbe huu, tunaomba uweze kutusaidia wadogo zetu waweze kupatikana.
Tuko mbele yenu kwa ajili ya kumtafuta kaka yetu Siza Kiheta na rafiki yake Anthony Mseti. Jina naitwa Gabriel Daudi Gesogwe. Siza ni binamu yangu, mtoto wa shangazi yangu. Kubwa lililotuleta mbele yenu ni moja tu, ni kutoa taarifa kwa vyombo vya habari, ndugu na jamaa, muweze kutusaidia tupate ndugu zetu wakiwa salama. Siku ya Jumanne tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka wa 2025 tulipata taarifa ya kwamba kuna gari aina ya Kuruga nyeupe yenye usajili T 244 EMC ikiwa imetelekezwa maeneo ya Nzega mjini ilipokuwa benki ya NBC ya zamani. Kweli tulifika kwenye tukio, tukachukua jeshi la polisi kituo cha Nzega, tulienda tukajihakikishia kwamba hii gari ni ya ndugu yetu, ambao sasa hapatikani. Walitupa msaada kwenda kukagua ile gari na kuweza kuibeba kuileta kituo cha polisi Nzega. Lakini pia tunashukuru jeshi la polisi la Nzega kwa walitupa ushirikiano mzuri kwa mkuu wa upelelezi wilaya OCD alitusaidia. Tulifungua taarifa pale, lakini pia tuliondoka kwenda Tarime, OCD Tarime, rafiki yetu Man alitupa ufafanuzi ya kwamba kesi iko Nzega, natakiwa tupewe namba ya kesi. Lakini cha kutushangaza, tulivyorudi Nzega kupewa namba ya kesi, tulikutana na majibu ambayo sio mazuri. Mimi ninatoa tuhuma kabisa kwa OCD wa Nzega, Mr. Rungu. Mr. Rungu sio mtu muungwana kabisa. Unapofungua kesi polisi, lazima mlalamikaji apewe namba kesi ya polisi. Lakini yule bwana Rungu OCD hakutupa ushirikiano wowote. Nilitumia jitihada za kuongea na OCD Tarime, Mr. Manu, wakaongea naye, lakini alimkatalia kabisa, hawezi kutoa namba kesi ya polisi. Lakini pia nilichukua jukumu la kumpigia RPC Tarime, kanda maalum Tarime Rorya, Mr. Mark Njera. Nilimweleza hilo tukio na jana amenitumia namba ya RPC Tabora niweze kufanya mazungumzo na RPC wa Tabora, lakini sikumpata hewani, na nitazidi kumtafuta ili tupate msaada zaidi. Mimi naombi moja tu kwa serikali na jeshi la polisi ya kwamba watusaidie kutafuta ndugu zetu, tujue walipo. Ni kazi yao ya kutusaidia sisi kama raia, na tupe taarifa iliyonyoka. Hii ni siku ya 11 toka kutoweka kwa ndugu zetu, na hadi sasa jeshi la polisi upande wa Nzega hawajatupa taarifa inayoeleweka. Kwa hiyo tuna ombi sana kwa serikali, kwa mkuu wa jeshi la polisi nchini ndugu IGP Wambura, tunaomba tusaidie kwa hilo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia, lakini mkuu wa upelelezi DCI, tunaomba pia ulijue hili, ndugu zetu tuweze kuwapata wakiwa salama, kwa maana tumekimbilia kwa ndugu zetu waandishi wa habari tuweze kupata sauti, tuweze kuwapata ndugu zetu.
Wakati ngazi ya mkoa hatujui kama watu wamekuja na hata sijawahi kuwasiliana nao. Sasa hapo ni tutafuatilia hapo wilayani.
Nitafuatilia, si ndio?
Nasema hivi kwa sababu ndo nalisikia kwako, nitajaribu kulifuatilia.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.